Najua umuhimu na umaana wa bunge la mwananchi, sawa sawa. So saa hizi ile tulikuwa tunakuja hapa, niliweza kusemezana kwa sababu mnajua election imefanyika juzi juzi tu, less than a month. Bunge la mwananchi imefanya election, wakawa na rais mwenye anasimamia bunge la mwananchi yote Kenya, anaitwa Oyugi, na hakupata nafasi kukuja hapa, alishikana mahali, lakini ametuma salamu. Na mahali hapa tuko na women rep ya bunge la mwananchi Kenya mzima, na ni msichana mdogo sana. Nilimwambia tunakuja mahali hapa, akasema naye hata tuacha pamoja na daktari ili aweze kuja pamoja na sisi. Mimi ningeomba tu women rep ukuje useme jambo moja tu, na wanachoka na Kasarani wakuone, wakujue, alafu wakati wowote ukipata nafasi, umeona bunge iko hapa inasikia kuwa launched, sasa ikuwe project yako, sawa sawa. Mimi naomba tu dakika moja kuja, alafu usemezane ndio wakujue, wanachoka wakujue.
Nimefurahi, nimeona tumeanza bunge mwingine huku Chokaa. Sisi tuko na lodge na ningependa mnikaribishe kama naweza ifanyia huku.
Karibu.
Asante sana. Huyo ndio msichana mdogo amechaguliwa juzi katika bunge la mwananchi Kenya. So akiwa hapa, Bwana Spika, ujue kwamba uko na kiongozi na muweze kushare contacts, alafu muweze kusaidiana mambo ya launching ya Chokaa branch. Sawa sawa. Mgeni mwingine niko naye hapa, nataka tu aseme jina, ni baba yetu. Na huyu akiwa hapa mjue baba yuko mahali hapa. Baba Raila Amolo Odinga. Sawa sawa. Huyu ndio last born ya kina baba. Last born ya kina baba. The brother to baba. Raila Amolo Odinga. Sawa sawa. Umakuja useme jambo.
Vijana oe. Tibim. Vijana tialala. Tunakaa imara. Mimi wengi wenu wananijua. Juu mimi nakujanga kama chokora. Juu hii siasa tumekimbia miaka mingi, hata hapa sio mgeni mimi. Umeona hata nilivaa Oginga.